Muujiza katika hili. Ninaanza kuweka nia, ninaanza kuweka bidii, ninaanza kujibadilisha ufahamu wangu, ninaanza kutenda mambo yanayoendana na ule muujiza. Lakini ukianza kumchukia, ndio wao unashangaa wengine, watu wengine wanaomwagiwa maji barabarani, sio wana maneno mengi, kwa wanatokea hata asiyejulikana, wakipiga hivyo analoa maji yote. Sio kwa sababu gani? Ni kwa sababu tayari anachukia baraka za watu wengine. Sasa Mungu naye ni fundi sana. Ukichukia afu wale wengine ndio wanazidi kuwanyanyua juu. Jinsi unavyochukia mafanikio ya wengine ndivyo unavyoshuka chini, kwa sababu unaruhusu roho ya hofu itawale maisha yako, wivu utawale maisha yako, tayari hadi uchawi utaweza. Hauchelewi. Watu wenye wivu wengi wanaishia kuwa wachawi. Si hana njia ya kufanya maombi, hana imani, anageuka tu anaenda Bagamoyo kwa Kalumanzila, anaseti mipango ili uharibikiwe. Furahia waliofanikiwa. Jambo la tano, ambatana na wanaokutia moyo. Unaweza muda wako jambo lako halijafika, wakati wako wa muujiza hujafika. Ambatana na watu wanaokutia moyo. Kama umekaa kwenye kiti na mtu ambaye kila siku anazungumza negativity juu ya maisha yako, hichi hakiwezekani, hichi hakiwezekani, achana na huyo. Kama yupo kwenye namba zako za simu, delete. Kama upo naye kwenye WhatsApp, toa kabisa, block. Hao watu wa hivyo, chinjia baharini, anakuambia mchungaji. Hao watu wa hivyo hawafai kwa sababu wanaua, hawana cha kukutia moyo. Hawakwambii ndugu yangu inawezekana. Lakini yupo mtu mmoja atakwambia tunayaweza mambo yote katika yatutiaye nguvu. Hebu songa mbele mama, hebu songa mbele kijana, huo muujiza unakuja. Jinsi mnavyotamka kinakuja. Angalia kitabu cha Mwanzo. Mungu alikuwa anatamka, ipo nguvu katika ulimi. Ukitamka ndio vinakuja kwenye mwili kawaida. Hujatamka havitokei. Ndio maana kuna watu unaona kama ni machizi wanaomba kila siku, anaongea peke yake. No, ile ni imani ndio inavuta. Kwa hiyo ambatana na watu wanaokusupport. Usikae sana na watu wanaokupondea. Ukikaa nao sana utachoka mapema. Imani itakufa, nguvu ya maombi itapotea, utaamini kwamba hakuna nguvu ya Mungu. Jambo la sita, usiwe mtu wa wivu na hasira. Tambua wakati wako unakuja, kwani ukubwa wa jaribu huendana na ukubwa wa muujiza au baraka. Ukiona mambo yako yanachelewa sana, kwa muda mrefu umesubiri, mimi nakwambia endelea kung'ang'ana, maana kitakachokuja kutokea sio cha kawaida. Acha nikwambie, kwenye Biblia kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ana. Ana alikuwa na mke mwenzake anaitwa Penina. Penina akazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, yeye hata mmoja hajapata. Kila siku akienda Shilo anamwambia, ninakuamini Mungu unaishi, ninaamini Mungu utanitendea muujiza. Siku moja amepanda Shilo, anakutana na Eli. Eli anamwambia, wewe mwanamke, mbona umelewa? Anamwambia, hapana, sijalewa. Ninamlilia Mungu. Ng'ang'ana. Akang'ang'ana, akang'ang'ana. Akaja akazaliwa kidume kimoja kinaitwa Samueli. Lakini utashangaa, jiulize kwa nini kwenye Biblia amezaa watoto wanne lakini hata majina yao hayapo. Alafu kuna mtu mmoja amezaa mtoto mmoja tu, alafu jina lake limo. Tafsiri yake ni kwamba watatenda miujiza mingi kwenye maisha yao, watapata baraka nyingi, lakini baraka yako ikija itakuwa ni ya kishindo, haitakuwa ya kawaida, itatikisa. Utasikia breaking news, mtoto azaliwa Mbeya. Lakini wengine wana watoto mapacha kibao, na wengi tu wanavuta bangi huko, lakini kamoja tu kautukufu. Usiwe na haraka. Baraka yako inaweza kuchelewa, lakini ikitua mwanangu, kiroho safi. Hiyo ndio kilimpata Ana. Twende kumalizia. Andika Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza hadi 27. Tunaenda kumalizia. Wapo watu wengi ambao wanatufuatilia kupitia media. Huu ni ujumbe kwa ajili yao. Wape andiko hilo la Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza hadi 27. Yes. Point inasema majibu yako yanaweza kupatikana katika madhabahu ya WCC. Ninaongea na watazamaji wote mnaofuatilia katika vipindi vyetu vya WCC, Warehouse Christian Center.